Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu wapendwa Waislamu na wasio Waislamu, karibuni sana katika chaneli hii pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani, nataka nizungumzie kuhusu masuala ya kitiba, asilimia kubwa ya kufanyia mtu kisomo na kumwosha, yani kumwagia maji ya hapa tulisi tunaosha na kumsomea mtu kisomo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa wanaokaribisha sana wale ambao wenye matatizo mbalimbali, haswa ya kushuka nyota na kadhalika pia, na kuna mambo ya pete, na mambo ya pete. Karibuni sana uweze kujipatia pete iliyofanyiwa dua, sio pete ya kafara. Hii ni pete iliyofanyiwa dua, ni pete yenye kukulinda ulinzi dhidi ya maadui pamoja na kuvuta riziki, ikiwa wewe unafanya shughuli zako mbalimbali ama mfanyaji biashara, sawa. Kwa hiyo nakukaribisha sana na Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe, sawa. Ndugu zangu wapendwa, karibuni sana wale ambao wako Dar es Salaam. Nimesharudi kwa sababu nilikuwa nimetoka, na kuna masuala ya pete kama unavyoona haya. Hiyo ni pete nyekundu na hiyo ni pete nyingine ya shaba. Basi ni pete ambazo zinaweza kufanyiwa kisomo na zikawa vizuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haina masharti aina yoyote, ila utakiwi kufanyia tendo la ndoa ukiwa umevaa. Na pete hii ya Maimuna kama unavyoiona, hii ni pete ya Maimuna. Pete hii una uwezo wa kuzungumza nayo, yani ukaipiga piga ukaiona ina vibrate na ukaongea maneno yako kadhaa na kadhaa, na pete hiyo ikatekeleza pia. Na nyingine hiyo ni nyeusi, ni pete ambayo inawakilisha mambo ya mila na desturi yani tunamaanisha mambo ya kimizimu, sawa. Na nyingine ni ringi ambayo unazifanyia visomo na inakuwa ni kinga kwako dhidi ya maadui popote unapokwenda. Mchawi anaporusha makombora yake ukiwa umevaa ringi, ikiwa imefanyiwa kisomo, ni ngumu sana kupenya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia, ndugu yangu mpendwa. Mungu akubariki.